Tumalizie Kurasa kwa hili. Mwenyekiti wa soko la Buguruni Said Habib Kondo ameomba kurejeshwa kwa mabasi ya Buguruni kuanza ruti zake katika kituo cha Rozana ili kusaidia hali ya biashara katika soko hilo. Akizungumza na Kurasa, mwenyekiti wa soko hilo amesema kuto kuanza kwa ruti za mabasi katika kituo hicho kunasababisha wafanyabiashara kukosa wateja kwa hofu ya kubeba mizigo, ili hali mabasi yakifika kituoni hapo kuwa yamejaa, huku akiomba serikali kulipa kipaumbele soko hilo kama masoko mengine.
Changamoto tulionayo ni ya muda mrefu, japokuwa tumeingia kwenye mwaka mpya. Tumeingia mwaka 2021. Lakini changamoto iko tangu mwaka 2020 ama 2019. Changamoto tulionayo ni kwamba Buguruni ni soko na Buguruni ni senta ya maeneo mbalimbali. Sasa cha kushangaza ni kwamba Halmashauri ya Manispaa Ilala wakishirikiana na SUMATRA wameondoa kituo cha daladala Buguruni. Hii tatizo ni kubwa, hii tatizo tumejaribu kulilalamikia kwa muda mrefu, kwa sababu tuna masoko mengi tu. Tuna masoko ambayo yanaonekana yanapitiwa na daladala. Mfano kuna soko la Makumbusho, daladala walilazimisha iende. Mimi maombi yangu nilikuwa namuomba mkurugenzi wa SUMATRA, namuomba mkurugenzi wa Halmashauri ya Manispaa Ilala warudishe kituo cha Rozana Buguruni ambacho kinachukua mabasi yote yanayotoka katika maeneo niliyoyataja, ili kuwafanya wafanye biashara wa soko la Buguruni wauze hizi biashara, kwa sababu wateja hawawezi kuchukua bidhaa na kupanda kwenye daladala ikitoka na ruti ya moja kwa moja kutoka Machinga Complex Buguruni ikipitia inakuwa imejaa. Mtu akichukua hata matikiti mawili hawezi kupata usafiri hapo.